Itakuongezea kipato kwenye mwani. Mwani vile vile unaweza kukausha, unaweza kukausha kitu chochote unachotaka. Hiyo teknolojia niliwahi kuileta ndugu zangu, nikawapelekea ZC, tukachukua kilo 5 za karafuu nikazipeleka Canada. Bahati mbaya hupati rushwa ukifanya ile, ndio maana imekuwa vita.
Ushapita wewe, tupige kabisa.
Tukiweka teknolojia hiyo na kuhakikishieni kabisa ndugu zangu, swala la umaskini, kipato kidogo kwenye karafuu, kwenye mwani na mazao ya kukausha umeondoka. Wataalamu wa kilimo wanasema zile vitu vinavyopotea katika kilimo asilimia 30 unaisave kwa kutumia utaratibu huo. Kwa hiyo yako mambo mengi katika ADC tunayafanya, muda hautoshi leo kuambia, lakini kubwa nataka niwaambie
Tupe vitu.
swala la amani na utulivu muhimu sana, na niwaombe sana upande wa serikali wajitahidi sana kutokutumia nguvu, wajitahidi sana kuwa na busara, na sisi vyama vya upinzani, vyama vya siasa tusifashiishe watu kuingia barabarani. Haisaidii shekhe, haisaidii shekhe. Wamekufa watu 73 hapa Machomane. Mmesahau nyie? Mnakumbuka? Tulipata serikali, tulizalisha wakimbizi 2000. Wenzangu wengine wanasema tuendelee na hayo. Shekhe, yale tukiendelea nayo tukifa hatuingii peponi. Ndio shida ya ADC, inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tudaini haki. Taratibu za kupata haki zipo, kama hazisemiki basi tuendelee tu kudai, bado hali halisi ya dunia ilivyo. Na mimi huwa nawapa mfano. Dunia nzima iliandamana Waisraeli wasipige Palestina, walisimamisha mapambano. Mahakama ya dunia ilikataa, bado watu waliendelea kupigwa. Maanake Mungu hajasema basi. Mungu akisema kun fayakun, basi inatosha, itatosha. Na hawa vile vile wataendelea kudhulumu, wataondoka tu kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tusikubali kudhulumu nafsi zetu.
Weka vitu.
ADC inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuamini katika kudhulumu nafsi yako. Hiyo ndio tofauti na wenzetu. Hiyo ndio tofauti na wenzetu, kwamba sisi tunaamini madhali tunakubali uwepo wa Mwenyezi Mungu, twende na utaratibu ambao tusaidia. Lakini nakwambieni ndugu zangu, tunao nafasi kubwa sana. Naonea huruma ndugu zangu wanatoto wanabeba mabuku mengi sana. Ndio maana nimebuni kiwanda cha kompyuta, kitatengeneza kompyuta, mtaacha kubeba mabuku mnaobeba vijana wangu shuleni. Haya mambo ya msingi tumeyaelekea. Haya ni mambo ya msingi. La mwisho kabisa kwa leo, swala la kodi. Kodi zimekuwa nyingi. Kodi zimekuwa nyingi. Gharama za maisha Zanzibar ni kubwa kuliko pahala popote. Tunaishi maisha ya kitalii, wenyewe ni maskini, au si kweli? Chini ya sera za ADC tunasema hivi, kodi iliyopo sasa hivi tuna uwezo wa kuipunguza kwa asilimia 10 mpaka 15. Lakini la pili ambalo tunaweza kufanya ni kupanua wigo wa kodi. Unapanuaje wigo wa kodi? Anayenunua na anayeuza TIN namba ziandikwe. Anayenunua na anayeuza TIN namba zifanye nini? Ziandikwe. Au anatoa huduma na anayepewa huduma TIN namba ziandikwe. Zikiandikwa hakupatikani mwanya wa kukwepa kodi. Kwa hiyo uwanja wa kodi utakuwa mkubwa, uwezo wa kupunguza kodi utakuwa mkubwa, na hayo yanafanyika Rwanda, yanafanyika Ethiopia na nchi ambazo zinapendelea watu wake.
Ushapita.
Leo hata mama ntilie anatozwa kodi, au si kweli?
Kweli lo.
Hata mama ntilie anatozwa kodi? Hapana.
Ushapita, ushapita.
Lazima tuweke viwango ambavyo mtu anaweza kuvimudu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, tarehe 29 ikifika, tarehe 20 na ngapi?
29.
Usibabaike, wala usibabaike na wingi wa watu. Kura yako ni haki yako, kura yako ni mali yako. Ukiipoteza utakwenda kwenye hadithi, ukiitumia vizuri utapenda kwenye ukweli wa watu wa mambo wameyafanya, wa maushahidi, wanakueleza tulifanya hapa na hapa na hapa kwa ushahidi kabisa, na kwamba tuko tayari, ama tuko kwenye madaraka au hatuko kwenye madaraka, ili mradi tunataka kuwasaidia wananchi. Mnaiona hiyo tofauti? Mnaiona hiyo tofauti?
Ionekane wazi.
Mnaiona hiyo tofauti?
Ipo wazi hiyo.
Tofauti ya kusema nikiingia madarakani na tofauti ya kusema mimi nikipata au sikupata nitafanya moja, mbili, tatu ili mradi nipate idhini yenu nyinyi wananchi. Hiyo ni tofauti kubwa. Na ndio maana tumechukua juhudi hizi kwenye ADC. Maana ADC tunasema 70% vitendo, 30% maneno.
Ushapita, ushapita baba.
Mmeelewa wananchi? Mmeelewa? Sasa kwa sera hizo za shibe kwanza, elimu bure mpaka chuo kikuu, wakulima kupewa kila kitu bure kwa muda wa mwaka mzima, Zanzibar itakuwa na njaa?
Hamna njaa.
Zanzibar kutakuwa na wajinga? Uwezo wa kufanya hayo tunayo, elimu tunazo, uzoefu tunao, tunachohitaji ni kura yenu.
Kura zipo.
Na waomba mwachague wabunge wetu, mwachague wawakilishi wetu, mwachague madiwani, mwachague marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili ADC iingie madarakani ikiwa na instrument za kufanyia kazi. Tumeelewana eh?
Pita baba.
Tumeelewana jamaa?
Tumeelewa lugha yetu.
Naona kama hamjanielewa hivyo. Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Vijana wangu wanapenda mipira sana na michezo, au sio?
Ndio hayo maneno.
Hawa hawafahamu cha kufanya.
Hawaelewi.
Ule uwanja wa Gombani niliomba mimi mwaka 1984 kwa Kim Il Sung Korea. Mwaka gani? 1984. Nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, vile vile nilikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi wakati wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kinachotakiwa Zanzibar kwanza ni kujenga taasisi au chuo cha walimu wa michezo. Wenzetu wote walioendelea wana academies za michezo kufundisha kwanza walimu, halafu kufundisha na vijana wenyewe.
Ushapita baba kwa wazi, tupigane leo kura.
Na ahidi chini ya ADC tutajenga academy ya kufundisha walimu ili walimu hao waende kuendesha michezo katika sehemu zetu mbalimbali. ADC!
Pigane leo kura wazi wazi.
ADC! Wagombea wa ubunge waje mbele hapo, wana wako hapo. Wa ubunge ndio wa kwanza. Eh? Huku baharini badala ya kutumia boat zile unaweza ukaweka, Kiswahili tunaweka matenga. Eh? Lakini matenga yanakuwa makubwa kama tani 40 za samaki yanaweza kutunza ndani ya miezi mitatu. Badala ya kutumia